Katika nchi moja barani Afrika kulikuwa na mkulima ambaye alikuwa na mashamba makubwa sana. Sasa mkulima huyo alikuwa pia na uhusiano wa karibu na mchungaji, yani mchungaji wa kanisa. Na huo uhusiano wao walikuwa wanakutana mara kwa mara, wanaongea mambo mbalimbali, mchungaji anampa ushauri huyu mkulima, kwa hiyo mambo yakawa yanaenda vizuri. Siku moja katika maongezi yao, mchungaji akawa amemwelekeza mkulima kwamba ukiweza kupata almasi yenye ukubwa na uzito wa ukucha wako tu, unaweza kuwa tajiri mkubwa kuwahi kutokea hapa duniani. Sasa mkulima kusikia hiyo fursa hiyo, kusikia hicho kitu kinasemwa, akaamua sasa aanze kuitafuta almasi. Alichokifanya kikiwa cha kwanza, akauza mashamba yake, na baada ya kuwa ameuza hayo mashamba, akaanza sasa kuzunguka kuitafuta almasi. Akazunguka Afrika nzima, akawa hapati almasi. Akaenda bara la Asia wapi, akaenda sasa, akawa hadi ameanza kukonda na kosa mpaka chakula, ikafikia mpaka anafika bara la Ulaya, akawa ameaga dunia kwa sababu ya ule msongo alioupata, lakini pia kwa sababu ya kukosa chakula. Lakini wakati huo huo alipokuwa ametoka nyumbani, yule mtu aliyekuwa amechukua shamba lake, ikawa sasa amewachukua farasi, anaanza kulizunguka hilo shamba vizuri ili aweze kuliona kwa uzuri kabisa. Katika kuzunguka kwake akakutana na mawe yanang'aa, mawe mazuri. Akawa ameyapenda yale mawe. Akachukua mawe mawili matatu akaenda nayo kwake, akaweka tu pale kama mapambo kwenye nyumba yake. Sasa yule yule mchungaji aliyekuwa amemshauri yule mkulima wa kwanza kwamba akipata dhahabu kama ukucha, akawa amerudi kwenye ile nyumba kutembea, akamkuta huyu mwenye nyumba mpya, huyu mmiliki mpya wa hiyo nyumba pamoja na mashamba, akawa amemuuliza, vipi, kwani Joshua amerudi? Joshua ndo lilikuwa jina la yule mkulima ambaye aliuza lile shamba kwenda kutafuta almasi katika kila eneo. Huyu akasema hajarudi, kwani kuna shida gani? Akasema hii hapa ninayoiona hii mezani ndo almasi yenyewe. Sasa nikajua kwa sababu alienda kutafuta almasi pengine atakuwa amerudi, maana naiona hapo mezani. Sema hapana. Haya mawe haya. Haya mawe haya nimeyatoa huko kwenye shamba, yapo mengi sana. Njoo nikupeleke. Kwenda akakuta, hivi kumbe kwenye lile shamba yalikuwepo mawe yale, ile almasi ilikuwepo ya kutosha sana. Sasa kilichotokea kwamba yule aliuza shamba kwenda kutafuta almasi, lakini kumbe shamba alilouza ndo ndani yake mle mle kulikuwepo na almasi. Sasa nimeona nikwambie hiki kitu siku ya leo, maana ninataka nikwambie maeneo mawili katika hii dunia yenye utajiri mkubwa sana. Na kutokana na hicho kibonzo ambacho nimekuambia hapa mwanzoni, unaweza ukaona wazi kwamba eneo la kwanza lenye utajiri mkubwa sana ni hapo hapo ulipo wewe. Hapo hapo ulipo wewe. Unaweza ukawa unafikiria kwamba uende kutafuta fursa sehemu za mbali, labda uko kijijini, kwamba ukienda mjini ndo utaenda kupata fursa nzuri, ndo utaenda kupata fedha za kutosha, ndo utaenda sijui kukutana na watu gani. Eneo zuri kabisa la kuanzia. Sikatai kwamba ukienda hayo maeneo unayofikiria labda pengine kutakuwepo na faida kubwa zaidi kulinganisha na pale ulipo, lakini eneo zuri la kuanzia, eneo zuri lenye fursa nyingi ni hapo hapo ulipo wewe. Hapo hapo ulipo wewe kuna watu wana matatizo, na hayo matatizo yao wangependa yapatiwe suluhisho, na suluhisho wewe pengine unalo, na ukiweza kufanya hivi utaweza kuwapata hawa watu vizuri sana. Hapo hapo ulipo kuna vitu havifanyiki vizuri, wewe unaweza ukavifanya vizuri, ukatoa huduma nzuri kwa hawa watu na ukaweza kupata fedha na ukaweza kupata kitu chochote unachokihitaji. Hapa naukumbuka usemi mmoja wa Zig Ziglar ambaye aliwahi kusema kwamba unaweza kupata kitu chochote unachokitaka kama utawasaidia watu kiasi cha kutosha kupata kile ambacho wao wanataka.
Sio kwamba unaweza ukapata kitu chochote unachotaka kama utatoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Pale pale ulipo, ila kama utawasaidia watu kupata kile ambacho wao wanataka, na wewe utaweza kupata kile unachotaka. Kwa hiyo kitu muhimu sana na kitu cha kwanza unachopaswa kufahamu kwamba eneo tajiri kuliko yote hapa duniani ni hapo hapo ulipo. Sema vitu vya msingi ambavyo unahitaji kuzingatia ni hivi ambavyo nimekuambia, lakini pia unahitaji kuanza kufanya kazi, kuanza na kile ulichonacho, kutumia kile ulichonacho ili uweze kupata kile ambacho wewe hauna. Sasa hebu tuone eneo la pili ambalo lina utajiri mkubwa hapa duniani. Na eneo hili sio kwamba na lenyewe liko mbali sana kutoka hapo ulipo. Eneo hili ni makaburini. Unaweza kushangaa kwa nini nasema vile. Ni kwa sababu huku pia, huko kwenye makaburi kuna watu wengi sana ambao walikuwa na ndoto za kuanzisha biashara, hawakuwahi kufanya vile. Ndoto za kukuza vipaji vyao hawakuwahi kuvifanyia kazi. Walikuwa na ndoto za kujenga makampuni makubwa, hawakuwahi kujenga hayo makampuni. Ndoto za kubuni vitu, hawakuwahi kubuni hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo vitu hawa watu wameishia kufa na hivyo vitu. Kwa hiyo utajiri wote huo waliokuwa nao katika akili zao, katika mawazo yao, katika vichwa vyao, wameenda nao katika makaburi. Kwa hiyo hicho kitu kinafanya makaburi yanakuwa ni sehemu ya pili yenye utajiri mkubwa sana. Sasa nadhani kuanzia leo hii wewe mwenyewe utaamua kwamba sitaki kufa na kitu changu. Nataka nife nikiwa mtupu. Nataka nife nikiwa nimetoa vitu vyangu vilivyo ndani yangu kwa viwango vikubwa sana, kwa asilimia zote. Na unaweza ukafanya hivi kama kwanza utaishi siku ya leo kama vile ndio siku yako ya mwisho. Yaani kama vile leo ukiishi leo hautakuja kuiona kesho. Hivi umewahi kufikiria kitu kama hiki hapa kwamba pengine kama leo hii ungeambiwa kwamba ndio siku yako ya mwisho, nadhani ungebadilisha namna ambavyo ungeishi leo. Kuna baadhi ya vitu usingevifanya na kuna baadhi ya vitu ungevifanya kwa sababu umeambiwa kwamba siku ya leo ndio siku ya mwisho ya wewe kuishi hapa duniani. Kuna baadhi ya vitu ungefanya na kuna baadhi ya vitu usingefanya. Kwa hiyo kila siku unapaswa kuishi kama vile ndio siku yako ya mwisho kuishi hapa duniani. Na unapaswa kufanya hivi kwa sababu hii itakuwezesha wewe kuweza kutoa vitu vilivyo ndani yako kwa viwango vikubwa sana. Itakusaidia wewe kujituma katika kile kitu ambacho unafanya. Pili, unahitaji kufanya kitu kama vile hutakuja kukifanya tena. Kazi yoyote, shughuli yoyote, kitu chochote kile ambacho utagusa, kifanye kama vile utakuja kukigusa tena. Yaani wewe kwa kitu chochote kile ambacho utakuwa unafanya, jiulize, hivi kama ndio ningekuwa mimi ndio mtu bora kuliko wote hapa duniani, mtu ambaye watu wote duniani wanamwangalia kama nambari moja katika kufanya hiki kitu, je, ningekifanya kama ambavyo nakifanya sasa hivi? Kama utapata kwamba jibu sio kweli, basi utahitaji kukifanya kama ambavyo ungekuwa unakifanya, laiti kama wewe ungekuwa ndiye mtu bora kuliko wote duniani. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo mawili yenye utajiri mkubwa kuliko yote hapa duniani, na tumejifunza mambo mengi ndani yake na pamoja na hatua za kuchukua kuanzia siku ya leo. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Mimi naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha kwamba umetembelea blog ya Songa Mbele, maana huko kila siku ninaweka makala pamoja na mafunzo mapya yatakayokuwezesha wewe kuchukua hatua na kupata mafanikio pamoja na matokeo ya tofauti. Hakikisha umesubscribe, share hii video pamoja na watu wengine, lakini pia like na comment. Nikushukuru sana, kila la heri.